Off again here for this year's studio.
Yes, habari yako ndugu mtazamaji wa Lokoma TV. Hichi hapa ni kipindi chako pendwa kabisa cha Lokoma Sports, yaani nyumbani, nyumba ya michezo. Mimi hapa ni David Chilongola pale Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok unanipata kwa jina la Chilo David 14, lakini pia usiache kufuatilia kurasa zetu Instagram @Lokoma TV, YouTube @Lokoma TV, share, subscribe, like na kucomment. Lakini pia TikTok @Lokoma TV. Nipo hapa kukuhabarisha habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa kwenye michezo, yani hususan mpira wa miguu, football, boxing, ngumi pamoja na basketball, mpira wa kikapu. Yes, miongoni mwa habari ambazo tunazo hii leo ni kuhusiana na Singida Black Stars kuzindua uwanja wao leo rasmi tarehe 24, lakini pia ni kuhusiana na Samia Cup unaendelea huko mashindano ya Samia Cup. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Taifa Stars wenyewe hivi karibuni wataingia mzigoni, yani kucheza dhidi ya Morocco. Kimataifa nitakupitisha kwenye mechi mbalimbali ambazo zenyewe zilipigwa weekend, mechi mbalimbali za kimataifa zenyewe ambazo zilipigwa weekend, lakini pia nitakupitisha kidogo kuhusu UEFA National League. Tuanze kwenye ile habari ya uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars ambao wenyewe utafanyika hii leo. Leo kutakuwa na uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars ambao wenyewe unajulikana kwa jina la Airtel Stadium, ambao hii leo asubuhi picha zake zilionyeshwa uwanja huo jinsi ulivyo. Uwanja ni mzuri, uwanja una quality. Ukiuangalia uwanja upo kama KMC Complex hivi, hauna utofauti sana, lakini mwenendo wake, muundo wake ni huo huo kama wa KMC Complex. Lakini pia usisahau hii leo Yanga Sports Club, Yanga atakuwa mgeni pale nyumbani kwa Singida Black Stars ambao wenyewe watacheza mechi ya kirafiki kwenye uzinduzi wa uwanja huo. Usisahau mgeni rasmi atakuwa ndugu mheshimiwa waziri, yes, naibu waziri Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA. Hatua kubwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania, kwamba Tanzania ligi yetu inakuwa siku kwa siku, timu zinaanza kumiliki viwanja vyao. Yes, timu Singida Black Stars pia inaongezeka kwenye timu ambazo wanamiliki uwanja wao kama wao. Shout out sana kwa Singida Black Stars. Yes, hivyo ndo inavyotakiwa, hivyo ndivyo kukuza na kulea mpira wetu wa Tanzania. Siku kwa siku mpira unazidi kukua kasi kubwa sana, hivyo ndo inavyotakiwa. Pongezi kubwa sana kwa Singida Black Stars. Hii leo ndiyo kilele cha uzinduzi wa uwanja wao wa Airtel Stadium ambao wenyewe Yanga leo atakuwa mzigoni. Nadhani mchezo huu utaoneshwa pale Azam. Yes, mchezo huu utaoneshwa pale Azam TV. Yes, utashuhudia bonge moja la mechi, na unajua kabisa akikutana Yanga na Singida Black Stars mechi yao inakuwaje, inakuwa bonge moja la mechi. Hiyo ni Singida Black Stars na Yanga hii leo, na ndio uzinduzi wa uwanja wao. Habari nyingine ni kuhusiana na Samia Cup, ambapo Samia Cup kwa sasa hivi ni imefika hatua ya fainali. Yes, fainali ambapo jana kulikuwa kuna michezo miwili ya nusu fainali, ambapo Bad Nation dhidi ya Alamata, ambapo Bad Nation aliondoka na ushindi, lakini GSP na Fine Group, lakini GSP aliondoka na ushindi, ambapo fainali atakwenda kukutana GSP pamoja na Bad Nation, naye atakwenda kushinda kwenye Samia Cup hiyo, Samia Cup 2025 hiyo. Mambo ni moto moto, mchezo ambao wenyewe inapigwa usiku kuanzia fulani mida ya saa 4 mpaka saa 6. Nashuhudia mechi kali sana za Samia Cup 2025 pale Mikocheni. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Taifa Stars bwana atakuwa mzigoni kucheza dhidi ya Morocco, ambapo mchezo huu utapigwa majira saa 6:30 usiku. Saa 6:30 usiku. Sasa naona wengi wanaandika tarehe 25. Sasa ikishafika saa 6 hiyo ni tarehe 26 tena, tarehe 26 mwezi wa 3 2025, Tanzania atakuwa mgeni, atakwenda nyumbani kwa Morocco kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia 2026. Yes, guess what? Tanzania ameshafika Morocco na tunasubiria siku ya mchezo. Dua zetu zipo nyingi sana wa Tanzania, sisi kama mashabiki, sisi kama wachezaji namba 12, dua zetu zote zipo kwa Watanzania kwenda kushinda huu mchezo, ili mradi tuingize mguu wa kwanza, first leg kwanza, kwenda kwenye ile kombe la dunia 2026 Morocco. Lakini ukiuchambua huu mchezo, ni mchezo ambao kidogo Unaweza ukawa mwepesi kwa Morocco ukawa mgumu kwa Tanzania. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, favorite ni nani? Nani ana uwezo wa kushinda mchezo huu? Ukiziangalia hizi timu mbili quality, ukiangalia quality hizi timu mbili, Morocco ni favorite. Yawezekana Tanzania apigii mahesabu mchezo huu kama atakwenda kushinda. Lakini dua zetu sisi, kwa sababu mpira unadunda uwanjani, mpira unadunda na yoyote anaweza akashinda. Kama Senegal aliweza kwenda sare ya 0-0 dhidi ya South Sudan, basi inawezekana Tanzania akaenda sare na Morocco, au inawezekana pia Tanzania akashinda na Morocco. Lakini ukija tu kwenye quality as a quality, Morocco ana wachezaji wazuri na wachezaji wa Morocco 92% wanacheza nje ya Morocco, yani hawachezi kwenye ligi ya pale Morocco au Afrika, wanacheza nje ya Afrika. Wachezaji wengi wako PSG huko, wengine wako Real Madrid, wengine wako Barcelona, wengine wako Montpellier Ufaransa huko. Lakini ukizungumzia ni ukweli na uhalisia, kwenye ukweli na uhalisia basi mpe Morocco. Morocco anakwenda kushinda mchezo huu. Lakini sisi kama Watanzania hatukati tamaa, hatuchoki. Dua zetu zipo kwa Watanzania. Huenda tunaweza tukapata chochote kitu. Hizo ndo zilikuwa habari za kitaifa, lakini tukienda pale kimataifa ni kuhusiana na mechi mbalimbali ambazo zenyewe zilipigwa weekend hii. Ukiangalia kuna mechi ambazo zenyewe mechi zimepigwa nyingi sana, lakini leo kidogo nipo na UEFA National League kukuelekeza kidogo kuhusu UEFA National League, kwa sababu haya ndo mashindano ambayo wenyewe kwa sasa hivi yanatamba huko mjini Ulaya. Sasa hii UEFA National League ikoje? Kwanza tambua UEFA National League ina makundi haya manne, Group A, B, C, D. Lakini kwenye hizo Group A, B, C na D, kundi Group A pekee ndo group ambalo lenyewe linaruhusiwa kuwania kombe. Sasa humo ndo unakutana na timu kama Ureno, Portugal, unakutana na timu kama Ufaransa, France, unakutana na timu kama Spain, Hispania, unakutana na timu kama Ujerumani, yes, unakutana na timu kama Croatia, Netherlands, na unakutana nao kwenye hilo group. Sasa hizi magrupu yanapangwaje? Kwanza magrupu yanapangwa kutokana na uwezo wa timu. Hiyo ni cha kwanza. Magrupu yanapangwa kutokana na uwezo wa timu. Cha pili, kuanzia group B mpaka group D, hao wanapambana kwanza kujitafutia umaarufu kwenye timu, yani kujitafutia umaarufu. Wale waliokopo kwenye group B wakipambana, wakimaliza nafasi ya kwanza na nafasi ya pili, wanaruhusiwa kupanda kwenda kwenye group A sasa kwenye kuwania ubingwa. Lakini zile timu ambazo timu mbili za chini kwenye group A ambazo zenyewe hazijamaliza vizuri zitacheza playoff na timu mbili ambazo za group B za juu zitacheza playoff zenyewe, zitakazoshinda zinapanda kwenda kwenye group A. Hizi timu zingine sasa kuanzia group C na D, pale C na D wenyewe wanacheza kucheza to be promoted, yani kupata umaarufu au kukosa kabisa umaarufu, kwa sababu timu ikiwa inafungwa fungwa sana umaarufu unapotea. Sasa C na D, lakini group D ina timu sita pekee. Group D timu sita pekee, lakini kuanzia group A mpaka C zinakuwa timu 16 ambazo zenyewe zimegawanwa 4 4 4 4, timu 16 4 4 4, kasoro group D pekee ambayo yenyewe ina timu sita pekee. Hii ni kuhusiana na UEFA National League, lakini kumbuka group A pekee ndo group ambalo linaruhusiwa kuwania ubingwa pale ambapo unakutana na kina Ufaransa, ndo timu kubwa, timu nguli, timu ambazo zenyewe kisoka zimeendelea sana, ndo unakutana nazo pale kwenye group A. Lakini kuanzia group B, C, D au wanacheza to be promoted to au to be rejected, yani kukataliwa. Reject ni kukataa. Sasa kama timu inafungwa fungwa sana, lazima watu wakukatae, ndo hivyo. Lakini UEFA National League kwa sasa hivi inaendelea poa, inaendelea kwenye ile hatua ya nusu fainali ambapo timu 4 zimeshafuzu. Guess what? Timu hizo ni Ujerumani ya kina Jamal Musiala imefuzu hatua ya nusu fainali. Ufaransa ya kina Kylian Mbappe imefuzu hatua ya nusu fainali. Ureno ya kina Cristiano Ronaldo, Rafael Leao wamefuzu kwenye ile hatua ya nusu fainali. Lakini Hispania ya kina Lamine Yamal, Nico Williams wamefuzu hatua ya nusu fainali. Tusubiri tuone naye atakuwa mbabe. Yes. Utaona.
Kati ya Ureno, Ujerumani, Ufaransa na Hispania, nani atakuwa mbabe? Wewe unaweza kushusha comment yako ukaona nani anaweza akaibuka na hili taji. Lakini kumbuka hili taji lilianzishwa mwaka 2019. Ureno ndo alikuwa wa kwanza kuchukua hili kombe. Mpaka sasa hivi Hispania ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili hapa. Sasa tupite pite kwenye zile mechi ambazo zenyewe zilipigwa weekend pale, mechi kadha wa kadha ambazo zenyewe zilipigwa weekend pale. Tuliwashuhudia Kenya akifungwa, Kenya alifungwa, lakini pia tulishuhudia Eswatini na Mauritius ilikuwa ni sare ya 3-3, lakini tulishuhudia Kenya na Gabon. Kenya alifungwa magoli 2-1 la Gabon. Lakini mchezo mwingine, michezo ambayo Ethiopia alifungwa na Egypt akina Mo Salah, mchezo ambao Ethiopia alifungwa magoli 2. Lakini Togo na Mauritania ni mchezo wa 2-2. Lakini Sudan na Senegal ilikuwa ngoma ya 0-0. Lakini Niger na Morocco ni mchezo ambao wenyewe uliisha kwa magoli 2-1. Mchezo mwingine ni kuhusu Guinea na Somalia, mchezo ambao uliisha kwa 0-0. Hii ndio michezo ambayo wenyewe ilikwenda kupigwa weekend pale. Lakini leo pia kuna michezo kadha wa kadha. Kuna mchezo wa England. Yes, England akina Jude Bellingham kwenye ile kundi la UEFA Nation, England yuko group B. Anapambana kwa sasa hivi, anaongoza group B, kwa ana uwezo msimu ujao akaingia kwenye group A sasa kwenda kuwania ubingwa. Lakini leo England anacheza na Latvia. Yes, England uliona eti England ni Uingereza. Uingereza atacheza na Latvia leo. Lakini kwa hapa Afrika kuna mchezo wa Guinea Bissau dhidi ya Burkina Faso. Kuna mchezo wa Ivory Coast dhidi ya Gambia ambao hii itapigwa majira ya saa 4. Guinea Bissau na Burkina Faso watapigwa saa 1. Lakini Namibia na Equatorial Guinea mchezo utapigwa saa 10. Lakini Liberia na Sao Tome Principe mchezo huu utapigwa saa 1. Mchezo mwingine ni Central Africa Republic dhidi ya Mali, kina Djigui Diarra, hii itapigwa mida ya saa 1. Lakini Madagascar na Ghana hii itapigwa majira ya saa 4 usiku. Hizi ndio mechi ambazo zenyewe zitakwenda kupigwa hii leo kufuzu kombe la dunia 2026. Tusubiri tuone nani atakuwa mbabe wa mwenzake hii leo kwanza, na nani anakwenda kufuzu kombe la dunia 2026. Kumbuka kwenye kila kundi anaondoka mtu mmoja, ondoka mtu mmoja kwenda kufuzu kombe la dunia 2026. Asante sana, hizo ndo zilikuwa Lokoma Sports kwa leo. Mimi hapa ni David Chilongola. Pale Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok unaweza kunipata kwa jina la Chilo David 14. Lakini pia usisahau kufuatilia kurasa zetu Instagram @Lokoma TV, YouTube @Lokoma TV, share, subscribe, like na kucomment. Lakini TikTok @Lokoma TV. Hapa ndiyo shule ya michezo, usipange kutoroka.